Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba Myanmar yaamriwa kuwalinda Warohingya dhidi ya mauaji ya kimbari. Majeshi ya upinzani na yale ya serikali nchini Sudani Kusini yaanza kujumuika pamoja. Kulikoni? Na leo basi mashinani tutakutana na mkurugenzi wa kitengo cha uzalishaji wa wanyama na afya cha shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, Bwana Berhe Jitekola. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Alhamisi ya tarehe 23 mwezi Januari mwaka 2020. Karibu basi tuungane pamoja. Serikali ya Myanmar leo imeamriwa na Mahakama ya Haki ya Umoja wa Mataifa ICJ kuzuia machafuko yanayoweza kusababisha mauaji ya kimbari kwa watu wa kabila la Rohingya ambao ni Waislamu wachache na kulinda ushahidi wowote wa uhalifu wa siku za nyuma dhidi ya watu hao. Taarifa zaidi basi na Arnold Kayanda.
Katika uamuzi wa leo wa bila kupingwa, mahakama ya kimataifa ya ICJ huko mjini The Hague, Uholanzi, imeweka hatua za dharura kwa nchi ya Myanmar kwa kuamuru serikali ya Aung San Suu Kyi kuheshimu matakwa ya mkataba wa 1948 wa mauaji ya kimbari. Mahakama ya ICJ imeweka bayana kwamba kuna ushahidi wa ukiukwaji wa mkataba huo na kuonya kwamba takriban Warohingya 600,000 waliosalia nchini Myanmar wako katika hatari kubwa ya mashambulizi kutoka kwa jeshi. Uamuzi huo ni wa kupingana na utetezi wa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Aung San Suu Kyi aliyetetea nchi yake dhidi ya tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu na uhalifu wa kivita wakati wa siku tatu za kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa na Gambia huko ICJ mwezi uliopita. Amri za ICJ zinaifunga Myanmar na zinaunda majukumu ya kisheria ambayo lazima yatekelezwe. Hatua za muda zilizowekwa na mahakama zinahitaji serikali kuzuia vitendo vya mauaji, kuhakikisha jeshi la polisi na polisi hawatendi mauaji ya kimbari, kuhifadhi ushahidi wa vitendo vya mauaji na kuripoti utekelezaji wa amri hizo ndani ya miezi 4. Amri hizo zimetumwa moja kwa moja kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambako majibu ya Myanmar yatapimwa. Nchi hiyo inapokea msaada wa kidiplomasia kutoka China ambayo ni mmoja wa washiriki watano wa kudumu wa baraza hilo. Kesi hiyo ilifikishwa kwenye mahakama ya ICJ na Gambia, nchi yenye Waislamu wengi Afrika Magharibi, ambayo inadai kwamba Myanmar imevunja mkataba wa mauaji ya kimbari ambao ulipitishwa baada ya mauaji ya maangamizi makuu au Holocaust.
Hatimaye mpango wa kujumuisha vikosi vya upinzani kwenye jeshi la Sudani Kusini umeanza kutekelezwa ikiwa ni katika kutekeleza mkataba mpya wa amani uliotiwa saini mwezi Septemba mwaka 2018. Kulikoni? Brenda Mbaitsa na maelezo zaidi.
Eneo la Sue jimboni Equatoria Magharibi, wanajeshi takriban 500 wa vikosi vya upinzani nchini Sudan Kusini wakikusanyika na kufanya mazoezi tayari kusafirishwa kuelekea kambini Maridi ambapo wataungana na wenzao wa jeshi la ulinzi wa nchi hiyo SSPDF. Hatua hii ni utekelezaji wa mkataba mpya wa amani wa mwezi Septemba mwaka 2018 ambapo mahasimu hawa wa muda mrefu sasa watafanya kazi katika jeshi moja la kitaifa. Wanajeshi hawa wataungana na wenzao 500 wa brigedi ya 16 kutoka jeshi la ulinzi la Sudan Kusini. Kamanda wa brigedi hiyo ya 16 ya jeshi la Sudan Kusini, Jenerali Jordan Oting, anasema ni hatua ya kihistoria na kwamba
The forces of SSPDF
Vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Sudan Kusini SSPDF kwa kweli vimepokea hatua hii kama wito wa kitaifa. Wito huu wa taifa ni wajibu wetu na ni jukumu kwa SSPDF kuona hili kama jukumu letu na utashi wa kupanga upya SSPDF kwa ajili ya heshima ya taifa hili, kwa ajili ya ulinzi wa taifa hili, hususan katiba ya taifa.
The national constitution.
Tukio hili limeshuhudiwa na David Shearer, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini, ambaye amesema mchakato huu, ingawa unatia matumaini kwa wananchi kuwaona angalau wako pamoja, bado una changamoto.
The two issues basically.
Kimsingi kuna masuala mawili. Mosi ni utashi wa kisiasa.
The leaders, but also the military themselves to actually let their forces go to the cantonment sites and then onto the training sites.
Utashi wa kisiasa na pia wanajeshi wenyewe kukubali vikosi vyao viingie kambini na pia katika maeneo ya mafunzo. Lakini hilo ni moja.
That's one thing. The second thing is to make sure that they have the right supplies and resources there.
Pili ni kuhakikisha kuwa wana vifaa vinavyotakiwa na rasilimali muhimu. Wakati mwingine fedha zinazotengwa hazitoshi.
There's been money made available.
Maeneo mengine kuna uhaba wa chakula.
Sometimes it hasn't been enough.
Kunatakiwa mkakati bora zaidi wa kuhakikisha kuwa maeneo wanakopelekwa yana rasilimali zinazotakiwa ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Other places there's been food shortages. There needs to be a much more organised strategy function effectively.
Rasilimali hizo ni pamoja na kuhakikisha maeneo ya kambi na mafunzo yana maji salama, vyakula, dawa na malazi. UNMISS inasema kuwa suala hilo linatia hofu zaidi kwa sababu familia nyingi huambatana na askari hao hadi maeneo ya kijeshi.
Na punde basi ni mashinani, ambapo leo tutapata ujumbe kutoka kwake Bwana Berheji Tekola, mkurugenzi wa kitengo cha afya na uzalishaji wa wanyama cha shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO. Baki nami.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa za kwa kina zaidi, bila kusahau makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele katika uchambuzi wa habari tulizokuandalia leo Alhamisi. Serikali ya shirikisho ya Somalia na washirika wa kimataifa wamezindua mpango unaohitaji zaidi ya dola bilioni 1 ili kuweza kutoa msaada wa kibinadamu unaohitajika nchini humo. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, UNSOM, fedha hizo ni za kuwasaidia watu zaidi ya milioni 3 kwa mahitaji ya msingi ya kibinadamu mwaka huu wa 2020. Mara baada ya uzinduzi wa mpango huo uliofanyika mjini Mogadishu, Somalia, mratibu wa masuala ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA nchini humo, Adam Abdelmoula, amesema
As we launch this plan, we must reflect on the nature of humanitarian crisis that Somalia continues to suffer.
Wakati tunazindua mpango huu, lazima tukumbuke aina ya madhila ya kibinadamu ambayo Somalia inaendelea kukabiliwa nayo.
Just a couple of months ago, more than 500,000 people were affected by floods that inundated large areas of the country.
Miezi michache tu iliyopita, watu zaidi ya nusu milioni waliathirika na mafuriko ambayo yalikumba sehemu kubwa ya nchi. Wakati wengi walioathirika wameweza kurejea nyumbani, wengine wengi wanaendelea kuhaha kujenga upya maisha yao.
While most of those who were affected have returned home, many continue to struggle to rebuild their lives.
uzinduzi huo wa mpango wa kukabiliana na masuala ya kibinadamu HRP wa jumla ya dola bilioni 1.03 umehudhuriwa pia na waziri wa Somalia wa masuala ya kibinadamu na udhibiti wa majanga Hamza Saidi Hamza, ambaye alisema mpango huo unadhihirisha dhamira ya serikali ya Somalia, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA, washirika yasiyo ya kiserikali NGOs na jumuiya ya kimataifa katika kuwasaidia watu wa Somalia. Ameongeza kuwa mgogoro wa kibinadamu Somalia unachangiwa na vita vya miaka mingi, ukame wa muda mrefu na bila shaka mafuriko yaliyoshuhudiwa mwaka 2019. Fedha hizo za mpango wa HPR zitasaidia watu milioni 3 wakiwemo milioni 1.7 waliotawanywa na vita, kutokuwepo usalama, kuhamishwa kwa nguvu, ukame na mafuriko. Na msaada utakuwa katika mfumo wa mgao wa chakula, elimu, huduma za afya, maji safi na salama, na pia ulinzi kwa walio katika hatari ya ukatili wa kijinsia. Akizungumza kwa niaba ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Somalia, mkurugenzi wa muungano wa NGOs Nasra Ismail amesema kuna mambo mawili ambayo yako bayana.
One, that without the humanitarian system in place with diverse actors such as those in front of you today, the UN, the NGO community, government agencies, Somalis would be far worse off without humanitarian system in place.
Kwamba bila kuwa na mfumo wa msaada wa kibinadamu wenye wadau mbalimbali, kuanzia Umoja Mataifa, NGOs na mashirika ya kiserikali, watu wa Somalia wangekuwa katika hali mbaya zaidi. Na pili, kama mwenendo wa miaka 5 iliyopita unavyoonyesha, ni lazima tuendelee na kiwango hiki cha dharura na hali ya kuhakikisha kwamba hatua zilizopatikana tangu mwaka 2015 zinalindwa.
That's clear. Two, as the trends of the last 5 years indicate, we must sustain the same level of urgency and commitment to ensure that the gains we've made in the last 5 years are protected.
UNSOM imesema kwamba mwaka huu mahitaji ya ufadhili wa mpango wa usaidizi wa kibinadamu yamepungua kwa asilimia 11 kutoka dola bilioni 1.08 hadi dola bilioni 1.03.
Na sasa basi ni mashinani, ambapo Bwana Berheji Tekola, mkurugenzi wa kitengo cha afya na uzalishaji wa wanyama cha shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO, anatueleza umuhimu wa ushirikiano wa thamani ya sekta ya mifugo katika mazingira, au kwa kifupi LEAP, hasa kwenye utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
LEAP was established to really monitor and benchmark the environmental performance related to the whole value chain of the livestock sector.
Ushirikiano wa LEAP ulianzishwa ili kudhibiti kiwango cha utendaji wa mazingira unaohusiana na mnyororo wote wa thamani wa sekta ya mifugo. Kushughulikia uboreshaji huu, tunashughulikia SDG 1 ya kutokomeza umaskini, SDG 2 ya kutokomeza njaa na shughuli zingine zinazohusiana.
Addressing this improvement, we are addressing the poverty reduction, SDG 1, reducing hunger, SDG 2, and other related activities like when we deal with rehabilitation of degraded grassland, we are dealing with how best we can combat against the climate change impacts.
Kwa mfano, wakati tunaposhughulika na ukarabati wa maeneo makavu ya nyasi, tunashughulika na jinsi gani bora tunavyoweza kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Shukrani sana Bwana Berji Tekola kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.